Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, kuna jini mmoja anaitwa jini mkatakamba. Ye kazi yake kubwa huwa ni kukata kamba na kutenganisha ndoa pamoja na mapenzi ya watu. Ameshatembea kwenye mahusiano kadha wa kadha, akafanya kazi yake. Esma Platnumz pamoja na mume wake MSIZWA wana miezi mitatu tu kwenye ndoa, lakini amekushafanya kazi yake ya kuwatenganisha. Right now hawako tena pamoja, Esma pamoja na MSIZWA. Ile harusi nikikumbuka sipati picha. Harusi huwezi amini ilifanyikia jeshini, tukaamini itadumu kutokana na vitu ambavyo vilikuwepo pale, tukategemea huenda hiyo ndoa inaweza kudumu na kuchukua muda mrefu, lakini ndio hivyo tena, kitumbua tayari kimekwisha ingia mchanga. Hizi tetesi zilikuwepo tangu zamani, zimeanza kama wiki tatu hivi zilizopita, lakini watu walikuwa hawajapata kauli rasmi kutoka kwa mhusika MSIZWA mwenyewe au Esma Platnumz mwenyewe. So Esma siku ya jana ameandika ujumbe mmoja ambao ni kama unathibitisha hivi kuachana kwake pamoja na aliyekuwa mume wake, namzungumzia MSIZWA. Hatujui kama talaka imeshatoka au la, au ni Esma tu ameamua kumove on na MSIZWA pia akaamua kumove on, na hatujui kama talaka imetoka, na kama talaka imetoka ni talaka ngapi. Tunaendelea kufuatilia tujue which is which. Kama unakumbuka ndoa yao ilifanyika tarehe ile ya kwanza kabisa Maulidi ilifanyika, ilikuwa ni Julai 31 hivi, alafu ile harusi yenyewe ikafanyika mwezi wa 8 mwanzoni kabisa, ilikuwa tarehe 2 hivi. Ukiwa mtaalamu wa mambo ya tarehe haya hutakiwi kusahau. So ilikuwa tarehe 2 hivi, ikafanyika kwenye ukumbi mmoja unaitwa Golf Club. Ni ukumbi ambao uko kwenye kambi ya jeshi. So tulioenda pale, ukikosea sheria kidogo tunarukishwa vichurachura pamoja na watu kurukishwa vichurachura. Ndio hivyo tena, ndoa imevunjika. Esma siku ya jana alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ya huyu bibi harusi pamoja na bwana harusi wakicheza kweli kweli, alafu akaandika ujumbe ufuatao: tatizo tunapaniaga sana ndoa, ndio maana hazidumu, mwezi tu chali. Akaweka emoji za kucheka. Kitu ambacho kimewashtua watu wengi zaidi, kuna zawadi ilitoka pale kwenye harusi. MSIZWA alitoa zawadi ya gari, ilikuwa aina ya BMW, akamzawadia Esma. Kumbe ile gari bana lilikuwa ni gari feki, yani ililetwa tu pale kwa ajili ya maonyesho ya hapa na pale, alafu likarudishwa. Na watu wengi sana, baadhi ya wataalamu wa mambo walisema, lakini watu hatukusikia. Kwenye sehemu ya comments kuna watu wengi sana walikuja kucomment, kama Aunty Ezekiel alikuja na kuweka emoji za kucheka, wakacheka cheka pale. Alafu kuna shabiki mmoja anaitwa Swahili Memes akasema kwamba nawe ulizidi mara zawadi ya gari, vipi hajakupokonya kweli dada Esma? Esma akasema kwamba usije niambia nilirudishe bure, lile lilikuwa ni gari feki kama mengine mwenzangu. Akaweka emoji za kucheka. Alafu kuna mwingine tena anaitwa nani huyo, Berry na Trending, akasema kwamba dada, ela BMW nikikumbuka, ile BMW nikikumbuka dada yangu nahisi figo linahamia kwenye ini. Esma akamjibu kwa kumwambia kwamba hata alikuwa langu, msije niua, nirudishe ile ilikuwa gari feki jamani. So baada ya kupewa pale likarudishwa showroom. Ni gari ambalo liletwa tu pale kwa ajili ya maonyesho hapa na pale, likamaliza likarudishwa. Baadhi ya watu wakaona da, hizi familia da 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 da. Mtu ambaye inaonekana alitunza kweli pale, huenda atakuwa ni Diamond Platnumz zile fedha na vitu vingine kama hivyo. So hatujui vitu ambavyo viliendelea baada ya ile ndoa, ila according to maelezo ya Esma ndo hivyo, lile gari bana hakupewa, lilikuja tu pale kuuza sura na likamaliza likarudishwa. Sasa aliyekuwa mume wake Esma Platnumz, namzungumzia PETIT, ameposti hii ni kama dongo hivi analirusha kwa Esma na kusema kwamba tunakodisha magari aina mbalimbali kama X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi, karibuni sana. Ikumbukwe tu baada ya kulitumia linarudi kwa muhusika. So ni kama dongo amelirusha upande wa Esma Platnumz pamoja na MSIZWA. Kuna maneno mengi sana yaliongelewa kwenye ile ndoa, madongo ya hapa na pale wakimpiga ndugu yetu PETIT, na nikataarifiwa kwamba PETIT bana akapungua kama kilo 5 ile siku ya ndoa. PETIT alipungua kama kilo 5 hivi kwa mkupuo, mara pa mara pa mara pa, kilo kama 5 hivi zikapungua. So yale magari jamani yalikuwa ya kuuzia sura tu, lakini akamaliza akarudishwa sehemu ambayo yalitolewa. Na ndoa ndio hivyo tena. Sema nikikumbuka nasikia uchungu sana. Nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilipata tabu sana kwenye ile harusi, kuingia pale na wale wanajeshi du. Yaani ukikosea tu kama let's say washroom iko huku alafu ukaenda sehemu nyingine, vichurachura vinakuhusu. Alafu ndo hivyo tena, ndoa imevunjika.
Naomba nikuwekea hapa baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo kwenye ile harusi ya Esma na wewe pia ushuhudie, alafu ninarudi.
Bobo, nilikukubali sana sana.
Sibu umepanic.
Hapana.
Kufokea.
Bobo, nilikukubali sana, lakini umeniangusha kitu kimoja. Umeniangusha gari hii mimi nilipewa mwaka gani ule? Mwaka misita nyuma. Miaka misita nyuma. 14. Hii sasa hivi ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 30. Unauza shilingi ngapi sasa? Makame. Shilingi ngapi unauza? Shilingi ngapi? Bobo, shilingi ngapi unauza? Bobo. Bahati mbaya Bobo bei ya juu. Sasa kama unisaidie hii gari sasa hivi. Fumbwe. Fumbwe. Doni Fumbwe njoo, Doni Fumbwe. Njoo Doni Fumbwe. Kwa Doni Fumbwe. Kwa msiomfahamu, Doni Fumbwe ndo mwasibu wangu. Doni Fumbwe. Ndio maana tunamuita Doni Fumbwe. Doni Fumbwe, nisaidie kitu kimoja. Hakikisha nataka kesho nione pia inaonekana na kila mtu. Atamtajia hela yake, mpe hela yake, muongezee hadi 50,000 juu. Mpe hela 50,000 nyingine juu.
Imeisha hiyo, imeisha, imepita. Okay. Sawa jamani.
Yaani naelezea kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili. Namwekea Bobo kaeka hii. Alikumbusha zamani sana mwaka 2014 wakati Mendes anigea. Bobo, hii price yako mtajie huyu, akupunguzie gharama, utampa, utamrudishia kwanza hela yake.
Sawa.
Alafu namwekea dola 50,000 sawa na milioni 115 juu.
Sawa sawa. Asisahau na kodi tutalipia.
Na kodi kama ilikuwa tutalipia sisi.
Asanteni mashemeji.
Lakini mmeonyesha nia, mmeonyesha nia dada, naona naenda sehemu salama.
Sababu
Mmeonyesha nia, nimependa.
ya kweli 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 kweli.
Nimeona dada anaenda sehemu salama.
Sawa sawa.
Unajua tuone mbele na kurudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake anapoolewa, aolewe sehemu kuna nuru, tuone mbele. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Sio mashemeji wanakuja kuja mara sio makuaje mara hatutaki hayo mambo. Oi, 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 oi. Nilikuwa nataka nione dada yangu namuozesha katika mtu sehemu salama. Sio asubuhi anza kunipigia simu kuna shida hivi na hivi na hivi. Mume wake shughuli yake nini? Lakini Bobo na Wasizwa mmenionyesha kwamba dadangu aenda sehemu salama. Na kwa kunifurahisha kesho nitawapa hela hii gari na ongeza 50,000 kwa kunifurahisha tena.
Asante sana.
Sio kwa ubaya, kwa
Naomba hizo hela za nazitumiaga club tu za kawaida tu. Actually. Kabla sijaongea zaidi, niko na msanii wangu almaaruf Raymond Shaban, na zawadi yake anataka kutoa ni kubwa sana. Naomba ongee ndugu yangu. Karibu sana.
Habari za usiku mabibi na mabwana, umependeza sana maharusi wetu. Sauti yangu imekwama sababu nilikuwa naongea na watu wa usafiri wa kuleta pesa hapa, kwa njia inawachanganya. Wameniambia wako Lugalo yenyewe, nimesema ni huku, nafikiri wako njiani. Lakini mbali na hapo, Bwana Mendes, kabla hujataja zawadi yako,
Nilisikia Simba alisema atanunulia gari, mimi nitawafanyia service.
Mabati vipi?
Tutapiga rangi mabati pia.
Jamani, hongereni kwanza sana. Asante sana. Hongereni sana. Ndoa so kitu kidogo. Najua Esma ulikuwa unanitumia message malalamiko mengi, safari za Ulaya na nini. Safari hii ni zawadi yangu ndio hiyo. Natimiza ndoto yako ya kwenda Ulaya. Ndicho ulikuwa unachokitaka. Kwa hiyo utaenda Paris, utaenda, najua Mama Dangote ataanza kutumia message sasa hivi. Najua mzee wa kusema nina rafiki wangu kule. Mama Dangote, naomba niache hii zamu ya Esma. Business class juu yangu. Sitaki kuhusiana na wasizo. Wakitaka kufa.
Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Jamani.
Ningejua ni mambo haya tusingekuja pamoja ndugu yangu. Kama ni tiketi ya mtu mmoja, ni dola ngapi bwana Simba? Yaani hela yote na Simba hapa ndugu yangu ni tiketi 7. Tutazalilika. Ongeza tiketi ya mtu mmoja.
Unajua kwanza mtu anapokuambia anataka kusafiri, uangalie, nisikilize. Sasa yeye ndo atoe ruhusa sasa. Bwana Esma. Anasema hivi ndo aniambia anataka kusafiri na watoto na MSIZWA mbona unatufokea tena?
MSIZWA usitufokee. MSIZWA usitufokee.
Jamani tunatoa zawadi. Sio sasa ndio tunazungumza, tunataka kujua.
Wewe MSIZWA usitufokee.
Siruhusiwi. Hujanielewa. Unachozungumza ni kitu kimoja. Uniambie kwa na sisi tutakwenda, kwa sababu MSIZWA najua unajiweza, siwezi kukusema na kukatia tiketi itakuwa ninakukosea adabu. Umeelewa? Sijakukatalia kwenda. MSIZWA unatufoka. Haya. Sauti ya kusafiri.
MSIZWA watu wanaonekana wewe ni mtata. MSIZWA wanaonekana watufokea sisi, wewe ni mtata. Tiketi tushakwambia ni moja.
Haya.
Kama ni business badilisheni ziwe economy. Tuondoke bosi bwana.